Rais, katika kipindi hiki yametokea mengi mazuri ya faraja. Hili linanihusu mimi pengine mwandishi wa habari. Siku chache zilizopita vyombo vya habari ambavyo vilifungwa, vilizuiliwa kwa muda mrefu, yako magazeti kama Tanzania Daima, Mwanahalisi, gazeti Mseto pamoja na mengine yalizuiliwa na yamepata leseni sasa ya uchapishaji. Ni jambo ambalo limezusha furaha kwa watu wa tasnia ya habari na wapenda habari na wananchi kwa ujumla Tanzania. Lakini lipo moja, wanasema msingi uliosababisha yale yafungwe bado upo. Sheria ambayo imefunga magazeti haya ni ya mwaka 2016.
Ndio.
Taratibu zake na miongozo yake bado ipo. Kwa hiyo hiki kio kinategemea hisani ya kiongozi mmoja baada ya mwingine, au upo utaratibu wa kufanya vyombo vinafanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu nyingine?
Vyombo vitafanya kazi kwa mujibu wa sheria, na ndio maana vikikiuka sheria vinafungiwa. Sheria ipo, kwao ni wao kufata sheria. Hakuna nchi ambayo vina vyombo vya habari vinafanya wanavyotaka bila kufata sheria. Kwa hiyo, kwa sababu sheria ipo, vyombo vifanye kazi kufuata sheria.
Zinazungumzwa sheria kandamizi hapa, Mheshimiwa Rais, zile zinazokandamiza, manake wakati mwingine zinatumika kwa hila. Mtu mmoja anasema gazeti hili la kundi lile, gazeti hili la kundi hili, hili hatulitaki.
Nadhani sheria yetu Tanzania haiongelei magazeti na makundi yao. Inaongelea vyombo vya habari, redio, television na magazeti. Kwa chombo chochote kitakachokiuka sheria katika hapo, basi kitakumbana tu na mkondo wa sheria. Lakini kama kulikuwa kuna hayo mnayoyasema, mimi najua walivunja sheria, walifungiwa, wengine walishamaliza adhabu zao, ni adhabu za kisheria, walikuwa tu wanunue license mpya waendelee. Lakini wengine walifutwa kabisa, walifungiwa wasifanye. Ndio hao ambao tumewafungulia juzi.
Wadau sasa wanataka mabadiliko ya sheria hizi ziboreshwe zaidi.
Watuletee mapendekezo na sisi kama serikali tutaangalia.
Nikurejeshe kidogo katika siasa za ndani. Hupo Belgiji hapa ambapo mmoja wa wagombea wa urais Tundu Lissu, yeye alishika nafasi ya pili katika kinyang'anyiro kile ambacho wewe mheshimiwa ulishiriki, na pia ni kiongozi wa chama cha upinzani kikuu Chadema. Yupo hapa.
Ndio.
Na kuna utaratibu wowote pengine wa kuzungumza naye au umekwisha zungumza naye? Yeye wewe ni rais wa Tanzania, nasema yeye kwa sababu amekuja hapa kwa mkasa au maalum, si wa Tanzania wengine kama yeye.
Mkasa huu.
Ameondoka nyumbani akisema kwamba kuna mashaka ya usalama.
Wala.
Na ni sauti ambayo imesikika kwa Ulaya na unasikika. Sasa kwa vile upo na upo hapa Ubelgiji ambapo yeye yupo, kuna lolote kabla sijauliza swala lolote ziada katika hili, upo mpango wa kukutana naye kwa mfano au umekwisha zungumza naye?
Kuna lolote kwenye nini maana? Tundu Lissu nitaonana naye leo.
Aha.
Nitaonana naye leo.
Na kipi sasa wategemee, kwa sababu aliyasema mengi, yaliyosikika mengi kumhusu yeye, na si kwamba naingilia au nataka kuwa mbele ya kile unazungumza na Wakenya hapa, Wanyarwanda, Warundi, Wakongo, hata sehemu ya Mozambiki wanaozungumza Kiswahili wanasikika. Kipi unachotaka kukieleza au kipi kitarajiwe kwa ujio wako huu na kiongozi huyu wa upinzani ambaye amekuwa akiishi uhamishoni?
Ngoja nikwambie. Tundu Lissu kwangu mimi na mimi kwake yeye, mimi ni dada tu kwa Tundu Lissu. Kwa anakuja kumuona dada yake. Kwa kama ana shida, kama ana nini, atakuja kusema kwa dada yake. Hakuna tension ya kisiasa mimi na Tundu Lissu, haipo. Anakuja kumuona dada yake, rais wake. Katoka Tanzania kaja, anakuja kuniona. Kwa hiyo nitamsikiliza anasema kitu gani. Ila mimi siwezi kukwambia kuna hili, kuna hili mpaka nimsikilize anasemaje. Lakini anakuja in a very friendly manner. Kama unakumbuka Tundu Lissu alilazwa Nairobi. Mimi nilikwenda kumuona in a very friendly manner kama dada. Nilikwenda nikamuona na tukazungumza vizuri tu. Sasa inapokuja kwenye ubinadamu, Tundu Lissu mi mdogo wangu tu. Atakuja tutazungumza, ana shida zake za kisiasa, tutazungumza. Ila siwezi kusema sasa hivi anakuja na nini, siwezi. Lakini tunapoingia kwenye siasa, huku sasa ni upande wa kazi.
Lakini
Yeye atasema ya kwake na mimi nitasimama kwenye chama changu. Yeye atasimama na cha kwake.
Lakini kwa leo anakuja tu binadamu kunisalimia, tuonane, nimuone, nimsikie anasemaje.
Ni jambo ambalo watu wanapata shauku kutaka kujua, pengine serikali sasa ya rais mwingine, fikra nyingine, nguvu nyingine, kuna yapi mapya?
Ndio. Yapo mapya kwa sababu kesi za Tundu Lissu kule Tanzania tumefuta. In fact hana kesi. Kwa hiyo kama alikimbia kwa kesi, kesi hazipo.
Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais, kwa hivyo unaweza, kwa sababu vyombo vyote vya ulinzi na usalama viko kwako, unaweza sasa kusema Tundu Lissu tuondoke nyumbani. Linawezekana likatokea hilo, pengine tukamsikia yeye sasa.
Ngoja aje tumsikie. Ngoja aje tumsikie. Kwa sababu mimi sijui sababu zilizomuondosha. Kwa hiyo siwezi kumwambia sasa twende nyumbani. Ngoja ate tumsikie, kama ana sababu zimemuondosha ataniambia. Nitamwambia kama hizo sababu zipo, hazipo, aje abaki. Hiyo ni shauri yake.
Tuhitimishe na swala ambalo lipo mahakamani alizungumzwa sasa hivi la kiongozi wa upinzani Mheshimiwa Freeman Mbowe. Nalo lilizusha utata hii, manake kwa namna ulivyolieleza wakati ule ukionyesha dhahiri pengine huyu bwana mtuhumiwa. Sasa wanaotafsiri kwa siasa au wanaochambua siasa Tanzania wanasema kwamba rais ameelekeza nini kitakachokwenda kumfika Mheshimiwa Mbowe. Unaweza kutoa ufafanuzi wa hili?
Nitoe ufafanuzi wa nini? Umesema liko mahakamani, tuiachie mahakama.
Ufafanuzi wa kauli ambayo Mheshimiwa Rais anaingilia mifumo mingine ya dola.
Kwani nitatolea ufafanuzi kauli ngapi? Watu wanasema kila kauli kuhusu rais. Utazitolea zote ufafanuzi? Anayesema mwache aseme, na nilisema mapema kwamba mimi naruhusu freedom of speech. Kwa sababu watu wakisema napata kujua wanayoyasema na mimi najua ya kurekebisha jinsi ninavyoendesha serikali yangu. Kwa kama wamesema, wamesema. Kwa hiyo kila walilosema nitalitolea ufafanuzi. Acha waseme, tuiachie mahakama. Kesi iko mahakamani, mahakama itaamua anakosa, hanakosa, huko. Sisi hatuwezi kusema chochote.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kushiriki nasi katika mahojiano haya, lakini Deutsche Welle inatangaza Kiswahili, na kwa umri wako na heba yako Mswahili, unajua lugha hii adhimu, tukiwa ni miongoni mwa redio chache ambazo zinazungumza lugha hii, zinatangaza lugha hii kwa ufasaha ulimwenguni. Una lipi la kutuambia na Kiswahili ndio chetu, Mheshimiwa Rais?
Mimi niwaombe tu mkuze Kiswahili, na mnapotangaza Kiswahili, na nashukuru bado hamjaharibu kuchukua yale maneno ya mitaani mkaya officialize kwenye Kiswahili. Bado mnakwenda vizuri, na uzuri ni kwamba sasa hivi tumepata recognition duniani. UNESCO wameshatangaza kila tarehe 7 ya kila mwaka ni siku ya Kiswahili. Kwa hiyo mimi naomba hiyo muipigie chapuo na mkazane na hilo, wakati nasi ndani ya nchi tunafanya juhudi nyingine nyingi za kukisambaza Kiswahili, sababu Kiswahili sasa hivi kinazungumzwa kwingi tu, na UNESCO wamefanya vizuri kwa sababu wameona jinsi kinavyosambaa ndani ya dunia. Kwa sisi tunajivunia kwamba Kiswahili ni lugha ya kwanza ya Kiafrika kutambulika kimataifa na ikawekewa siku yake maalum. Kwa hiyo tunajivunia.